Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Kwata ya Kimya Kimya kilianzishwa rasmi mwaka 2015 na kikosi cha maadhimisho CVU na kiliweza kuonesha maonyesho mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kikundi kimeingia uwanjani kikiwa na askari idadi 32 wa kike na wa kiume. Wameingia wakiwa wameshika silaha zao madhubuti kabisa, wamenyoka kuonesha ukakamavu, wakiwa tayari katika kuyalinda, kuyaenzi na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Kimya kimya hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonyeshwa hivi sasa ni namna gani askari wanaweza kumiliki silaha zao.
Mimi nakwambia na mimi mtu nataka kimya kimya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa askari ni kuunda umbo la duara, huku kiongozi wao akiwa katikati, na hapa wanaonyesha vitendo mbalimbali vya kumlinda kiongozi wao kutokea pande zote, lakini pia sambamba na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonekana hivi sasa, askari wamejipanga mistari miwili na mkuu wa kikundi akipita katikati yao. Hapa wanaonyesha ukakamavu na namna gani wanaweza kuzimiliki silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii ni kuonyesha kwamba askari hawa wapo makini kabisa katika umilikaji wa silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa na askari hawa hubuniwa na askari wenyewe wakisaidiwa na viongozi wao. Wanaonyesha ukakamavu, umakini na uhakika wa vitendo.
Sasa vitapata kizini. Huwa nenda ile. Sasa sasa la gani? Ah, karibu saa 7 hiyo rais kiongozi wa hutubia ni majeshi ya jamaa. Majeshi gwaride la zamani wale majibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Kwata Kimya Kimya kinaendelea na kupata mchanganyiko, na hapa wakitembea mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakizungusha silaha kwa namna tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hawa kama Inavyoonekana wako makini kabisa katika kuhakikisha kwamba mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanaenziwa, yanatetewa, lakini pia yanalindwa kwa umakini mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii ndio kwata ya kimya kimya. Askari wako makini kabisa, wakakamavu, wamenyoka na kufanya vitendo sahihi.